Maafisa askari na watumishi wasio askari wameshauriwa kumpa ushirikiano wa hali ya juu Kamishna Jenerali mpya wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu. Ushauri huo umetolewa leo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma na Kamishna Jenerali mstaafu Alhaji Mzee Ramadhani Nyamka wakati akimkabidhi rasmi ofisi mkuu mpya wa jeshi na pia kuwaaga watumishi wa jeshi aliowaongoza katika wadhifa wa CGP kwa muda wa takribani miaka miwili.
Mjiunge na wale wachapakazi waaminifu na waadilifu. Hiyo ndio njia pekee ya kumsaidia Kamishna Jenerali mpya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na usahihi. Na mnapomuunga mkono, muonyeshe kweli mnamuunga mkono na inatoka ndani ya nafsi zenu, ndani ya mioyo yenu. Afande, tuko na wewe, tuko na wewe. Mkimuona kama hapa amekaa akiwapa kisogo, hiyo haitakiwi. Mpeni ushirikiano. Kazi ni nzito, kazi ni kubwa, na mkimpa ushirikiano akitekeleza wajibu wake, majukumu yake kikamilifu, sifa ni kwenu nyote. Wala sema sifa hii kwa Kamishna Jenerali Katungu, hapana. Sifa hii kwa magereza.
CGP mstaafu ameongeza kusema kuwa anayo imani na mkuu mpya wa jeshi katika kuleta matokeo chanya ndani ya taasisi.
Kwa Kamishna Jenerali Jeremiah Katungu, napenda kupongeza kwa uteuzi wako na kutakia kila la heri katika majukumu yako mapya. Nina imani kubwa kwako kwamba utaendeleza mazuri yaliyokushafanyika na kuleta mabadiliko chanya zaidi. Maana hizi ni mbio, ni kama mbio za kijiti. Nilipokea kwa waliotangulia, nimekimbia, nimefika mahali na kukabidhi kijiti. Na imani utafika mwisho wa mbio hizi kwa mafanikio makubwa, na jeshi letu utaliweka katika nafasi ya juu, na jamii itaridhika kwa kuona kwamba yale matarajio tuliyokuwa nayo ndani ya jeshi letu yanatimizwa au yanafikiwa.
Pamoja na mambo mengine, CGP mstaafu Alhaji Nyamka amesema licha ya kustaafu kwake lakini bado ataendelea kutoa ushirikiano endapo atahitajika.
Mimi nimestaafu, na kwa kipindi chote ambacho Mwenyezi Mungu ataendelea kunipa uhai, nitakuwa tayari muda wote utakapohitaji ushauri, nasaha au kubadilishana mawazo, muda wote nitakuwa tayari kwa hilo, kwa sababu naamini malengo chanya ya jeshi letu la taifa yataweza kufikiwa pamoja nyinyi mlioko ndani ya utumishi wa jeshi, lakini wakati mwingine pamoja tena kwa consult wastaafu wako wengi ambao wametumikia jeshi hili kwa muda, kwa nafasi mbalimbali, bado wana hazina ambayo naamini ipo siku mtahitaji kutoka kwao, basi msisite kuitumia, na sisi tutakuwa tayari.
Naye kwa upande wake Kamishna Jenerali mpya Jeremiah Yoram Katungu akiwa tayari amepokea kijiti kutoka kwa mtangulizi wake amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua katika wadhifa huo, huku akimpongeza CGP aliyemaliza muda wake kwa uongozi aliokuwa nao.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini, kunipandisha cheo na kuniteua kuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza. Kazi kubwa iliyopo mbele sasa ni kuthibitisha imani hiyo ya Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kwa kushirikiana nanyi, na naamini tutatekeleza majukumu tuliyokabidhiwa kwa ufanisi na kufikia matarajio ya taifa kwa manufaa ya taifa, lakini pia wananchi wote kwa ujumla. Aidha, napenda kukushukuru sana na kukupongeza Kwa uongozi wako na malezi ambayo umetupatia kwa kipindi chote cha uongozi wako, na hatimaye unastaafu kwa heshima. Afande, tumefanya kazi kwa muda mrefu na wewe kama kiongozi wetu. Yapo mengi ambayo tumejifunza kutoka kwako. Umekuwa mlezi wetu kwa kipindi chote, umekuwa kiongozi wetu. Hakika yapo ambayo umeacha alama na mengi tutaendelea kujifunza kwa kipindi chote ambacho tutaendelea kutekeleza majukumu yetu. Pale tukupongeze sana kwa hatua hiyo. Itoshe kusema afande, asante sana na hongera sana.
Aidha, CGP Katungu mbali na kuwashukuru watumishi wa jeshi kwa ushirikiano wanaotoa, lakini pia amewataka kufanya kazi kwa juhudi na maarifa.
Na rai yangu kwenu nyote ni kuongeza jitihada katika kazi, kujituma, lakini kubwa zaidi kutoa ushirikiano wa hali ya juu ili kuwezesha jeshi liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na tija.
Si tu mteule huyu wa rais amewarai watumishi kufanya kazi kwa kujituma, lakini pia ameonyesha uelekeo wa jeshi analolitamani katika kipindi cha uongozi wake.
Swala la kwanza ni mabadiliko, reforms. Na hili kwenye hafla fupi ya uapisho Mheshimiwa Rais alilisisitiza sana. Mabadiliko katika mfumo wa utendaji, katika kazi na nyanja mbalimbali ndani ya jeshi, ikiwemo matumizi ya tehama, mafunzo, sheria, lakini na maeneo mengine ili kuendana na wakati ni swala ambalo halikwepeki. Sote tunatambua jeshi hili limeanzishwa kabla ya mkoloni. Yapo mabadiliko mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza kadri miaka inavyozidi kwenda. Kama jeshi hatupaswi kuacha nyuma. Lazima tuone namna gani tunabadilika ili kuendana na wakati uliopo. Mabadiliko haya yanapaswa pia kuanza na mabadiliko ya kifikra miongoni mwetu. Lakini sote tunatambua kwamba tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kuhusu kuangalia namna ya kuboresha taasisi za haki jinai ilitoa mapendekezo ya namna ya kuboresha utendaji kazi ndani ya vyombo hivi likiwemo jeshi letu, Jeshi la Magereza. Nikushukuru sana afande, baadhi ya maeneo tumeanza kuyafanyia kazi na nikuhakikishie kwamba tutaendelea kuweka jitihada za kuwezesha mabadiliko hayo yakiwemo ya mifumo ya utendaji kazi sambamba na kuendelea na utekelezaji wa mapendekezo ya tume ili kulifanya jeshi liwe la kisasa na kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Vile vile tunapaswa kufanya kazi zetu kwa weledi na kuachana na tabia au mienendo ya kufanya kazi kwa mazoea. Ni swala ambalo pia kwenye hafla ya uapisho kwa wale mlikuwa mnafuatilia ilizungumziwa pia. Tumekuwa tukifanya kazi kwa mazoea. Tuna ule utaratibu business as usual. Na kufanya kazi kwa mazoea mara zote hatuwezi kupata ufanisi wowote ule.
Mkuu wa jeshi ambaye ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huku akiwa na uzoefu mkubwa katika nyanja ya utawala na rasilimali watu, anaona ni vyema kutumia wataalamu wa jeshi ili kuleta mabadiliko chanya kwa haraka.
Katika kufikia azima hii, ni lazima pia tuzingatie matumizi sahihi ya taaluma, ujuzi na elimu katika maeneo ambayo yana uhitaji huo. Tunatambua ndani ya jeshi tuna maafisa na askari ambao wana taaluma mbalimbali, taaluma nzuri, wako mpaka wenye PhD, wenye masters na kadhalika na kadhalika. Sasa haitakuwa na maana kama tunao maafisa, askari na watumishi wenye taaluma wanashindwa kutumia taaluma zao kwa ajili ya kulisaidia jeshi la magereza. Lakini pia haitakuwa na maana kama wataalamu wao tunao hatuwatumii kwenye yale maeneo ambayo yanahitaji taaluma hiyo. Ifike wakati sasa tuhakikishe taaluma zilizo ndani ya jeshi la magereza, Ujuzi ambao maofisa na askari wanao, elimu walizonazo ziwe na manufaa kwa jeshi la magereza. Baadhi wao wanaomba vibali vya kwenda kusoma ili tu akutane na afisa utumishi aweze kumuongezea professional allowance au allowance zingine zinazowezana na ujuzi au elimu, lakini afanyii kazi ile taaluma. Kiitisha hapa orodha ya maafisa wenye elimu, ujuzi, taaluma, unaweza ukakimbia. Wapo wengi wa kutosha, na ni kati ya vyombo ambavyo vina wataalamu au maafisa ambao wana taaluma na ujuzi mbalimbali, wengine ni wa hali ya juu. Ifike mahala sasa taaluma hizi tuzitumie, ujuzi tulionao tuutumie kwa manufaa ya jeshi, lakini pia kwa maslahi ya taifa. Hivyo ni muhimu sana kuimarisha matumizi ya wataalamu tulionao kwa kadri ya uhitaji na kuzingatia ushauri wao katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku, na wakati mwingine wakati wa kufanya maamuzi ni vyema tukazingatia ushauri wa kitaalamu kulingana na taaluma zilizopo.
Na kwa watumishi wa jeshi kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, mkuu wa jeshi amesema.
Aidha, nisisitize umuhimu wa kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia utendaji kazi wetu sambamba na swala la uadilifu na uaminifu. Pia wakati wote mnapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, hakikisheni mnatenda haki kwa wote bila kuwa na upendeleo. Wakati mwingine unashughulikia jambo la afisa au askari kwenye maamuzi, badala ya kutoa haki yake ile ambayo anastahili, unafanya vinginevyo kwa sababu zako binafsi. Wakati wote tuhakikishe tunatenda haki. Anayestahili kupewa haki apewe haki yake, asiyestahili aelezwe ukweli kwamba hiki haustahili kwa sababu ya taratibu. Ameligusia hapa Fadi kwamba walikuwa wanasema anawanyima hardship allowance. Ndipo kwa mujibu wa taratibu, ndipo kwa mujibu wa taratibu. Hastahili aelezwe kwamba hiki haustahili kwa sababu taratibu zinasema 1 2 3. Hiki unastahili, unampatia anachostahili. Huna sababu ya kumnyima haki kwa sababu ya pengine chuki au maslahi binafsi. Ili kwa kweli halitavumiliwa ndani ya jeshi. Na kwa yoyote ambaye atakwenda kinyume na haya, huyu atakuwa si mwenzetu, kwa kuwa atakuwa halitakii mema jeshi, lakini pia halitakii mema taifa.
Je, kwa upande wa shirika la magereza Shima, nini kauli ya CGP?
Lakini liko swala la kuimarisha shughuli za uzalishaji mali zikiwemo zile zinazofanywa na shirika la magereza Shima. Kimsingi shirika lilianzishwa pamoja na mambo mengine kufanya shughuli za uzalishaji mali ili kuisaidia serikali kwenye gharama za uendeshaji wa jeshi na pia kuwa ni sehemu ya utekelezaji wa programu za urekebu kwa kuwahusisha wafungwa kufanya kazi mbalimbali kwenye miradi ya Shima. Jambo hili pia liliongelewa wakati wa hafla ya uapisho. Shima ni shirika la jeshi la magereza. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuweka mikakati kwa kushirikiana na management ya Shima ili kuhakikisha kwamba inafanya shughuli za uzalishaji zenye tija kwa maslahi ya jeshi. Na kwa kweli imekuwa na manufaa kwenye baadhi ya maeneo. Nitoe mifano michache. Kuna kipindi nilifanya ziara, Fadi alinituma kufanya ziara kanda ya Ziwa. Nilifika mpaka Tabora B kule Serengeti. Katika ukaguzi niliofanya nikabaini kwamba mkuu wa gereza amejenga bweni zuri kwa njia za ubunifu. Ile bweni amelikamilisha kwa maana ya ujenzi wa kunyanyua, lakini pia amelipaua. Kilichokuwa kinatakiwa pale ni finishing tu, alikuwa amekwama kwenye swala la finishing. Baada ya kuwa tumewasiliana na CEO wa Shima, haraka sana alipeleka shilingi milioni 10 kwa ajili ya ukamilishaji wa lile bweni. Lakini pia ninazo taarifa Tegwa Simba, kuna ofisi inajengwa pale ya mkuu wa gereza, iliyokuwepo ilibomolewa, sasa hivi imejengwa nyingine. Lakini mkuu wa gereza amekwama, na ule ni mradi wa Shima. Baada ya kuwa amepata hizo taarifa, tayari kuna fedha kazielekeza pale kwa ajili ya kukamilisha ile ofisi. Kwa mantiki hiyo, shirika kama tutaliwezesha, kama tutashirikiana na management vizuri kuhakikisha kwamba linazalisha kwa namna moja ama nyingine, litasaidia katika kutatua changamoto tulizonazo ambazo pengine hatuwezi kuzitatua kwa kutumia mafungu ya serikali. Kwa misingi hiyo, kwa kushirikiana na management ya Shima, tutaongeza jitihada za kuweka mikakati ya kuimarisha shughuli za shirika, kuwezesha shirika letu liongeze uzalishaji wenye tija katika miradi mbalimbali iliyopo, lakini pia fursa nyingine ambazo zitakuwa zikijitokeza mara kwa mara.
CGP Katungu amehitimisha hotuba yake kwa kusisitiza swala la ushirikiano.
Na upo msemo unaosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini kuna kiongozi mmoja aliwahi kutoa msemo huu: ukitaka kufika mbali, nendeni pamoja. Ukitaka kufika mbali, mwende pamoja. Lakini ukitaka kufika haraka na karibu, nenda peke yako. Kwa hiyo tuwe timu moja, tuungane pamoja, tushirikiane katika utekelezaji wa majukumu tuliyokabidhiwa. Kamwe tusiruhusu mtu au kikundi cha watu ndani ya jeshi kutugawa. Kwa namna yoyote ile, tusiruhusu uwepo wa makundi. Siku zote uwepo wa makundi hauna tija. Tukigawanyika, hata siku moja hatutafikia malengo ambayo tunatarajia au tunatarajiwa kuyafikia. Katika uapisho, hafla fupi ya uapisho, hili nalo lilizungumzwa. Nashukuru sana afande, chini ya uongozi wako kwa kweli hili lilipungua na takriban liliisha, kama wapo ni mmoja mmoja. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunakuwa timu moja, tunakuwa na ushirikiano, tunakuwa na umoja, tunakuwa na upendo ili tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi. Tunatazamwa sana nje, tunatazamwa sana na jeshi kama jeshi haliwezi kupata sifa au heshima yoyote bila sisi kuweka jitihada ili mwisho wa siku tuweze kupata heshima. Na kitakachotupeleka mbele ni kuwa na umoja, kuwa na mshikamano, kuwa na ushirikiano. Na kwa pamoja tukiwa na mwelekeo mmoja tutafika kule ambako tunatarajia.
Hapo awali, Kamishna wa Sheria na Uendeshaji wa Magereza CP Nicodemus Tenga akimkaribisha mkuu wa jeshi kuongea na hadhira, amesema CGP mstaafu amefanya kazi nzuri, huku kaimu kamishna wa fedha na mipango DCP Chacha Bina akisema kuwa watumishi wa jeshi wako tayari kutekeleza maagizo yote yaliyotolewa na yatakayoendelea kutolewa na mkuu mpya wa jeshi.
Nakushukuru Afande Kamishna Jenerali mstaafu kwa hotuba na nasaha zako nzuri ambazo umetuasa sisi ambao tumebaki. Afande Kamishna Jenerali mstaafu, kwa niaba ya maofisa na askari wa Jeshi la Magereza, naomba na sisi tutumie fursa ndogo kidogo kukushukuru kwa namna ambavyo ulituongoza, lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ambayo alitupa wewe baba mlezi wetu na kiongozi wetu. Kwa moyo wa dhati kabisa tuseme tunakushukuru sana.
Afande Kamishna Jenerali, kwenye hotuba yako umeongea mengi, na bahati nzuri siku hiyo unaapishwa pale, nami nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikuwa pembeni yako kwenye zoezi zima la uapisho pale Ikulu. Mheshimiwa Rais ameongea mengi na mengi naona umeyasema hapa. Kweli kwamba alisisitiza swala la reform, akasema swala magereza tumezoea kufanya kazi kwa mazoea. Tumesema tujitahidi, na umeshaelekeza hapa kwamba lazima tujitahidi, na ili kuondokana na mazoea lazima tuende kwa kuwatumia wataalamu tulionao. Ili ufanye mabadiliko lazima taaluma itumike ili tuweze kubadilika na kwenda kwenye Kutenda kazi kwa namna ambayo inastahili, kwa weledi zaidi. Kwa tukuahidi kwamba sisi hii hadhara iliyoko hapa tumekusikia vizuri na tutajitahidi kupokea maelekezo yako na hayo uliyoyatoa tutayafanyia kazi, na tungependa kuona jeshi letu kwa kweli linakwenda vizuri.
Kamishna Jenerali wa Magereza mstaafu Alhaji Mzee Ramadhani Nyamka amekabidhi kijiti kwa Kamishna Jenerali wa Magereza Jeremiah Yoram Katungu akiwa amelitumikia jeshi kwa muda wa takribani miaka 37.